Mimi sasa baba la baba Dingila, ipambana pambana ya hela yote haikatai haikatox, all the way from Timam Comedy, na niko hapa fasi ya Dwasi, fasi ya Chugastan, na tukiwa Chugastan ama tukiwa mahali popote duniani katika hayo makombe tunadekere Kismaty TV, yani ni hamna mbili kwenye hiyo moja ya Kismaty TV. Fanya kufekeche fekeche fikichi fokocho klinkinki kankanka kwichi kwichi, subscribe hapo fasi ya Dwasi kwenye Kismaty TV, alafu uendelee kudekere ma news, ma michezo, mavitu kama yote hiyo, yani hapo haikatai haikatoksi, maisha hiyo.
Uongozi wa Yanga upo kwenye taratibu za mwisho za kumbakisha kiungo wake mshambuliaji Ibrahim Ajibu, huku mama yake akihusishwa. Ajibu anaeleza kumalizana na Simba akisaini dau la shilingi milioni 100 na tayari imetanguliziwa kishika uchumba cha shilingi milioni 20 ile asaini mkataba miaka miwili. Akizungumza siku ya Jumatano na Champion, makamu mwenyekiti wa Yanga Frederick Mwakalebela amesema kuwa wapo kwenye taratibu za mwisho za usajili huo baada ya yeye mwenyewe kuonyesha nia kutaka kubaki Jangwani. Mwakalebela amesema familia yake chini ya mama yake imeonekana kuvutiwa na mafanikio na maendeleo aliyoyapata akiwa na Yanga na kumshauri aendelee kubaki kwa kuongeza mkataba mwingine wa miaka miwili. Amesema kwamba Ajibu ni kati ya wachezaji waliokuwepo kwenye ripoti ya kocha wetu Zahera ambaye yeye amependekeza katika kukiimarisha kikosi chetu. Tupo kwenye mazungumzo naye Ajibu pamoja na familia yake ambayo inataka kumuona akiendelea kuichezea Yanga afikie malengo mazuri. Hivyo tunakamilisha taratibu za mwisho ambazo za kawaida kati ya viongozi na mchezaji mwenyewe, lakini kama tukiona tunashindwa kufikia maamuzi mazuri na yeye, basi tutamwacha tukisubiria maamuzi yake ya kuondoka au kubakia Yanga, alisema Mwakalebela. Kumbuka pia Ibrahim Ajibu Migomba kupitia mama yake mzazi ambaye amekuwa ni shabiki mkubwa sana wa klabu ya Yanga, bado anamshinikiza mtoto wake asaini kwenye klabu hiyo ya Yanga na si klabu ya Simba. Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.